Saini kipande cha SGR cha Isaka Tabora. Mheshimiwa Rais, kwanza niungane na wenzangu kukupongeza kwa kazi kubwa unayoifanya na hasa leo unaandika historia ya kukamilisha kipande hiki cha kutiliana saini cha Isaka Tabora. Na hii ni ahadi yako ulioitoa kwamba utahakikisha miradi yote iliyoanzishwa ukiwa katika awamu ya tano na wewe ukiwa makamu wa rais inakamilika na mingine mingi. Leo tunashuhudia ukifanya hivyo. Hongera sana. Mheshimiwa Rais, mimi ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na kuwa hapa maana yake ni shahidi mzuri wa mengi yanayofanyika, na hasa nitaongelea habari ya bandari kwa sababu SGR itategemea zaidi bandari. Mheshimiwa Rais, nikushukuru na kukupongeza kwa jitihada ulizozifanya za kutoa fedha bilioni 210 za kuboresha bandari. Fedha zile ulizozitoa zimeleta manufaa makubwa. Mimi niliyoko hapa Dar es Salaam wanasema bandari sasa ni mgodi, yaani ni mgodi kama mgodi wa madini, kwa maana bandari yetu sasa mizigo imeongezeka, meli zimeongezeka. Mheshimiwa Rais, nilikuwa napitia pitia sasa hivi Kongo mizigo yao ilikuwa tani milioni 1.9, sasa hivi ni tani milioni 2.6. Nilikuwa napitia kumbukumbu, Burundi wanategemea bandari ya Dar es Salaam kwa asilimia 99, na wenzetu wa Uganda ambao walikuwa hawatumii, lakini ziara zako ulizofanya Uganda zimemshawishi Rais Museveni, alifanya ziara, wametoka tani 140,000 sasa wako tani 300,000 kutumia bandari ya Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, bado unakuta nchi za Zambia, Malawi zote zinategemea bandari ya Dar es Salaam. Na nikupongeze, katika bajeti ya bunge hili lililoisha umetenga bilioni 290 kuendelea kuboresha bandari ya Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, hapa tulikuwa tunasema kuna historia umeivunja. Mwaka jana kulikuja meli ambayo ilibeba magari 3743. Ilikuwa haijawahi kutokea toka uhuru. Tukasema umevunja rekodi. Ikaja tena meli nyingine mwezi wa 4 mwaka huu ilibeba magari 4041. Tukafikiri kwamba rekodi hiyo imevunjwa. Sasa juzi kati hapa mwezi wa 5 imetokea meli imebeba magari 4397. Hii haijawahi kutokea. Lakini kutokana na uboreshaji wa bandari kwa miaka 6 waliweka bajeti ya kufikia mapato ya trilioni 1, hajawahi kufikia. Uongozi wako kwa safari hii trilioni 1 imefikiwa na bandari. Kwa hiyo naongelea bandari kwa sababu ndo mgodi, mizigo yote itasafirishwa na itatokea bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo tunakupongeza sana, na kila mtu ukija, nimeenda kukagua kule Sabasaba, mataifa mbalimbali wamekuja, nchi 22, wote wanasema Tanzania is growing. Watu wanakuambia mama kaifungua nchi, hongera sana. Kwa hiyo umefanya mambo mengi makubwa, na niseme tu lingine kubwa, ndio maana sasa kufunguka kwa nchi, Royal Tour, biashara zinakwenda kwa mara ya kwanza. TRA nao wametoa kwamba mapato yamefikia trilioni 22 na mwaka jana ilikuwa trilioni 18. Kwa hiyo katika uongozi wako mapato yameongezeka, yamezidi kwa trilioni 4. Hongera sana.
Hii yote inaenda zile zile zilizosemwa kwamba uliposema kwamba nataka kodi halali, sitaki watu wanyanyaswe, matokeo yake watu walibeza, lakini wao sasa wanaona aibu, mapato yameongezeka kuliko ambavyo walitarajia. Kwa hiyo mimi naamini kwamba leo tuna saini na ahadi yako ya kukamilisha miradi yote itakamilika kwa sababu ya mipango mizuri ulionao na hali ya mapato na namna unavyoboresha bandari. Mimi naamini kabisa kwamba wananchi wa Tanzania tutaendelea kufaidika na miradi hii yote ambayo unaisimamia. Asante sana.